Ikiwa bado matokeo rasmi kutangazwa katika uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini aliyewahi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe ametweet, ameandika katika mtandao wa X na kusema, "Nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa hii leo asubuhi Januari 22 mwaka 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama. Nawatakia kila la heri katika kukipeleka mbele chama chetu." Ndio tweet ama aliyoandika Freeman Mbowe, hii akielezea ushindi wa Tundu Lissu ambaye alikuwa akiwania kwa pamoja na Freeman Mbowe katika uchaguzi huo kumtafuta mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ikumbukwe Freeman Mbowe amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa takribani zaidi ya miaka 20 katika chama hicho, na sasa Tundu Lissu ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama hicho anatarajiwa kutangazwa kuwa ndiye mshindi wa nafasi hiyo ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.